Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana ribu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tutaenda kwenye somo letu la kifupi lenye kichwa kinachosema ukombozi wa utosi uliomilikiwa.
Amen. Yes.
Ukombozi wa utosi uliomilikiwa. Mwanzo sura ile ya 49 na mstari ule wa 26, ninaomba tusome. Mwanzo 49 mstari wa 26, naomba tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 na mstari wa 26, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Mibaraka ya baba yako
Mibaraka ya baba yako
imepita mibaraka ya milima ya kale,
imepita mibaraka ya milima ya kale.
vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele,
Vitu vyote vinavyotamanika vya vilima vya milele
na vikae juu ya kichwa cha Yusufu.
na vikae juu ya nini? Ya kichwa cha Yusufu.
Kichwa cha Yusufu.
Ehe.
Juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Yes.
Utosi.
Mm.
Kuna kipaji cha uso na kuna utosi.
Amen. Amina.
Mtoto anapoumbika katika tumbo la mwanamke, mifupa yote ya mwili inaweza ikakomaa, lakini anapozaliwa, sehemu ambayo inakuwa bado haijakomaa ni kwenye utosi, na kuna mahusiano ya moyo na utosi.
Yes. Amen. Yes. Amina. Kabisa kabisa. Amina.
Ndio maana mtoto mchanga anapopumua, unaona kadiri mapigo yake ya moyo yanapiga, ndo utosi wake unavyopiga.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Sasa shetani anapotaka kuleta mapigo katika familia kwa mtoto au kwa mtu yoyote, anapiga utosi,
Yes. Amen. Amina. Yes.
anashambulia utosi, kwa sababu ndiko fikra na mawazo, ubunifu na ufahamu unakotokea.
Amen. Amina. Amen.
Ukipigwa utosini, unavurugikiwa, unachanganyikiwa kimaisha, unakuwa mwenda wazimu.
Hey. Yes.
Na watu wengi pia ambao wanamtafuta Mungu, shetani anavuruga utosi wao, anapiga kichwa ili wavurugikiwe kimadhabahu, wavurugikiwe, wachanganyikiwe kiimani.
Amen. Ndio. Ndio. Hey. Yes. Ndio.
Lakini wewe utosi wako hautapigwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo neema ya Yesu itakuwa juu yako na utakombolewa.
Amen.
Nataka tutazame tena. Unaona baraka za Yakobo kwa Yusufu, mtu aliyekuwa ameumizwa kwa kuuzwa na ndugu zake, kwa kusingiziwa kesi, alikuwa anaumiza kichwa sana.
Amen. Yes. Amen.
Lakini wakati Yakobo alipokuja kumkuta mwanaye ameshainuliwa katika taifa la Misri, ndipo alipombariki na baraka zake alizielekeza kichwani, kwa sababu baraka za Mungu huwa zinaenda kichwani.
Yes. Hey. Yes. Amen. Amina.
Mithali ile sura ya 10 na mstari wa 6, naomba mtusome.
Kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wake ule wa 6, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe. Ndiyo.
Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
Baraka za Mungu humkalia mwenye haki wapi?
Kichwani.
Kichwani.
Yes.
Ehe.
Bali jeuri
Bali jeuri
hufunika kinywa chake mtu mwovu.
Jeuri hufunika kinywa chake mtu nini?
Mwovu.
Mwovu. Kwa hiyo unaona kuna mahusiano makubwa kati ya baraka na nini?
Yes. Yes. Amen.
Na kichwa.
Amen.
Na uhusiano wa ulimwengu wa roho na utosi.
Yes.
Utosini.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa nini leo tunagusa utosi?
Hapo.
Katika eneo Kristo aliposulubiwa, kulikuwa na fuvu la nini?
Yes. La kichwa. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na kati ya kazi Yesu alienda kufanya, aliangukia siku ile ile ya mzimu wa Golgotha, ambapo unaabudiwa, unatolewa kafara, unafanyiwa ibada.
Ndio. Yes.
Na yeye akaangukia pale pale ili ampige adui.
Pale pale Ndio.
Kwa sababu maarifa ya adui iko kichwani.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Akifanikiwa kukontrol kichwa chako, atakuendesha na kukupeleka usikotaka.
Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Na watu wengi wamejikuta wanaishi maisha wasioyapenda.
Ndio.
Kwa sababu kichwa utosi umekamatwa.
Umekamatwa.
Unasikia tu kitu hapa kichwani kizito kizito.
Kizito.
Kinakusahaulisha vitu, kinakufanya kinakupumbaza.
Ndio.
Vitu vya muhimu uvichukulie umuhimu.
Yes.
Vile vitu ambavyo si vya muhimu ndio unavipa kipaumbele.
Sivyo.
Aliyemiliki utosi wako leo atapigwa radi na kupasuliwa.
Amina.
Mungu alipotaka kuwabariki wana wa Israeli, aliwaambia mtakuwa vichwa.
Yes.
Kwa sababu juu ya kichwa kuna kitu.
Ndio. Kipo.
Mawazo mazuri ama mabaya yanaanzia kichwani, kabla hayajabadilisha moyo.
Ndio. Kichwani. Kabisa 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 kabisa.
Na uadui ni kichwa. Watu wanapanga, wanawaza, wanapanga, huyu tufanye hivi, huyu tumuue tarehe fulani, siku fulani, kifo fulani, kitu tuharibu vitu fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wewe, baraka uliopewa kutoka kwa Adamu, asema nimekupa mamlaka ya kuponda uzao wa nyoka kichwa.
Yes. Ndio. Aya. Wapondwe.
Na mimi nataka leo tuwaponde kichwa, wavurugikiwe na kuharibikiwa kabisa.
Ay. Amen.
Zamani shetani alipokuwa na dili na makuhani na manabii, aliwakata vichwa.
Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Kaondoka. Watu watazika, wanafamilia kwenda kuzika, watapewa mwili.
Yes. Amen.
Lakini kichwa wanaondoka nacho.
Hapo hapo.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu waliamini maarifa walizokuwa nazo, ubunifu, hekima, akili walizokuwa nazo zisiendelee kubakia kuleta manufaa kwenye yale maono ambayo waliobebeshwa na Mwenyezi Mungu.
Maarifa, Ndio. Akili Yes. Yes. Amen.
Na wanajua kwamba wakishakamata kichwa mwenyewe, manake wanafunzi waliokuwa chini ya mwalimu huyo, au walikuwa wafuasi wa nabii huyo, watachanganyikiwa kiimani, wapoteze mwelekeo.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Ni kweli.
Ndio maana asema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
Ndio.
Lakini kupitia Kristo kondoo wanakusanyika badala ya kutawanyika.
Ndio.
Na mimi naagiza yoyote aliyetumwa kukupiga ili kusambaratisha watu muhimu kwenye maisha yako, apigwe yeye.
Amen. Yoyote. Ndio.
Aliingia kwa njia moja, atakimbia mbele yako kwa njia saba. Ruka juu, sema apigwe na kutawanyika.
Apigwe na kutawanyika.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Keti kidogo, ni muhimu ukafahamu.
Kidogo. Yes.
Leo tuna ibada ya jiwe la moto. Sema amina.
Amen.
Na kati ya silaha aliyofanikiwa kuitumia Daudi, aliyepewa uwezo wa kuelekea kwenye daraja la ufalme, kwenye cheo cha ukuu, ni jiwe la kumtwanga adui wa Israeli.
Yes. Ndio. Jiwe. Aya, wewe Watwangwe.
Alianza kwanza na simba na dubu.
Ndio.
Huyo alikuwa anapambana naye kwa manguvu aliyopewa.
Na mimi nakwambia ya kwamba kupitia ibada hii umeshapambana na maadui zako kwa njia nyingi, lakini imebakia moja, silaha moja tu ya jiwe la moto ambalo ukiliachia leo unamalizana naye na hakuna tena atakayesimama njiani kwako unapoelekea safari yako ya ukuu.
Ndio. Leo nyingi. Ehe. Ndio.
Kama ni wewe, ruka juu, sema ni mimi na Yesu Kristo Mungu mkuu, ninaomba nisaidie.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Sema ameni nzuri sana.
Amina.
Amina ni kidogo sana na haiwezi kukusaidia.
Yes.
Kwa hiyo unaona Daudi katika ile Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari ule wa 49 akitumia silaha ya jiwe.
Yes.
Na Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana.
Yes.
Inasema jiwe likamwingia, alipigwa jiwe. Hebu soma pale.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 49, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Soma.
Daudi akatia mkono wake mfukoni,
Akatia mkono wake mfukoni,
akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake,
akatoa jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake,
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha nini?
Cha uso.
Cha uso. Ehe.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini.
Jiwe hilo
Hapo hapo. Yes.
alipigwa, alafu jiwe likatafuta njia likamwingilia.
Hey. Oho.
Haijalishi watajificha wapi, jiwe litawafuata mpaka liwaingilie utosini.
Uko uko. Msako msako msako.
Ili jiwe lina akili, yaani mtu kapigwa alafu lenyewe linatafuta mahali pa kuingilia.
Hey. Ndio. Ndio.
Ninaagiza liwaingilie kwenye ngome yao, kwenye himaya yao, kwenye akili zao, kwenye kiwanda cha maovu kichwani.
Ya. Uko. Waingilie. Aya.
Ikulu ya maovu leo italipuka kwa moto.
Ilipuke.
Ilipuke ama ibaki hivyo hivyo.
Ilipuke.
Unaona Mungu akitaka kukupiga anapiga utosi kichwa.
Yes. Kichwa kichwa.
Zaburi sura ya 68 na mstari wa 21, ninaomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 68 mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Naam, Mungu atakipasua kichwa cha adui zake.
Naam. Mungu atafanyaje?
Atakipasua.
Atakipasua kichwa cha adui zake.
Utosi wenye nywele wa mtu apulizaye kukosa.
Anapasua tu kichwa au kuna mahali analenga?
Analenga utosi.
Utosi ndio anaotafuta. Na mimi naagiza jiwe la leo lisiukose utosi wa mtesi wako.
Ay. Pasuliwe.
Mungu hupasua nini? Kichwa.
Ndio.
Lakini hapasui kila mahali, anatafuta utosini.
Hapana.
Na jiwe la leo lina shabaha, kuna mahali linakwenda, kuna mahali litatua, kuna mahali litashuka, ni utosini.
Ay. Leo. Ndio.
Yule aliyekuumiza kwa muda mrefu, yule aliyekufanyia vita kwa muda mrefu, yule aliyekutega dawa sasa anasubiria mabaya.
Yoyote. Ndio.
Kuna kitu kitamkuta leo kabla hajaona matokeo mabaya anayoyatazamia kutoka kwako.
Ndio.
Utosi wake utapasuka leo.
Ay.
Ruka, sema upasuke na kufa kabisa.
Apasuke na kufa kabisa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa jina la nani wewe?
Ya Yesu. Ay. Hey.
Agusa mtu utosini ama aachwe hivyo hivyo.
Aguswe.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko. Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi, karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Irene Juma, nina shuhuda moja. Kupitia ibada ya mto wa moto nimeweza kumjua mtesi wa maisha yangu.
Baada tu ya kuvuka kwenye mto wa moto, mtesi wa maisha yako amejulikana.
Ndio, mimi nilikuwa nasumbuliwa kila nikiolewa na achika kwa sababu sipati mtoto. Baada ya kuvuka mto wa moto, mwanaume alionioa kwa mara ya kwanza alinipigia simu na kuniambia, Irene, leo nimeota umeolewa, umepata mtoto. Mimi ndiye niliyekufunga, nilienda kwa Akaanza kuropoka.
Katoa siri zote. Wewe ungenyanyuka. Sielewi kwa nini umekaa kwenye kiti chako. Ungenyanyuka na kumpigia Yesu makofi makubwa. Yesu wa ngomeni anapogusa tatizo lako, anagusa mpaka wale waliolisababisha. Na mimi naagiza leo wakate moto katika jina la Yesu Kristo. Ruka juu, sema wapigwe mpaka kufa.
Wapigwe mpaka kufa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Jina la nani wewe?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Ana Masawe.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza nilikuwa naumwa mgongo sana. Pingili ikawa imepishana, ikapasuka, ikavilia kwenye damu.
Kwamba ulisumbuliwa na mgongo.
Ndio.
Baada ya kucheki kumbe kwamba pingili ilikuwa imepasuka ikavilia kwenye damu.
Ndio. Nikapelekea mpaka nikafanyia operation hospitali ya Benjamin Mkapa. Namshukuru Mungu kupitia vifaa vya kiroho na maombi ya hapa na kadi za nguzo nimepona.
Umepona kabisa, mgongo uko salama.
Ndio baba.
Mtukuze Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa. Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, mwanangu alikuwa anasumbuliwa na pumu akiwa mdogo mpaka ikampelekea akiwa na miaka 16.
Sawa.
Sasa hivi ana miaka 17 na mwaka mmoja hajaumwa tena pumu, amepona.
Kwamba amesumbuliwa na pumu kwa miaka mingapi?
Alikuwa na miaka, akiwa mdogo sana.
Mpaka amefikisha umri gani?
Miaka 16.
Kwa ndani ya miaka 16 anasumbuliwa na pumu.
Ndio baba.
Lakini baada ya maombi amepona.
Na kuchukulia kadi ya nguzo amepona.
Ulimchukulia kadi ya nguzo.
Ndio baba.
Kapona kabisa.
Amepona kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Piga tena na vile vigelegele vya kutesa.
Bwana Yesu atukuzwe wanangomeni.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria Maenge.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza?
Shuhuda yangu ya kwanza, nilikuwa na vidonda vya tumbo sugu ambavyo vilikuwa vimeshambulia utumbo, bakteria walikuwa wameshambulia utumbo.
Umesumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa ikapelekea mpaka wale bakteria kushambulia utumbo.
Ndio, toka mwezi wa 12 mwaka juzi mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza nikawa nimekuja hapa tarehe 8 ya mwezi wa kwanza.
Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Kwa muda wa mwaka mmoja.
Sawa, baada ya kufika hapa na maombi.
Baada ya kufika hapa nilifika mwezi wa kwanza tarehe 8 Jumanne, ibada ya kikombe kipya. Nilipokunywa kile kikombe kipya nikawa nimerudi nyumbani usiku saa 9. Nilitoa haja kubwa mpaka saa 11. Tumbo lilikuwa linavuruga, lilikuwa unatoka uchafu. Toka hapo mpaka leo mzima nimepona.
Umepona kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuze kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rukia Mohamed Sefu.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza, huyu mtoto alikuwa hatembei, ana miaka 3.
Miaka 3 hatembei.
Ndiyo.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Akabidi mama yake anitumie aposti kwenye gari akamleta hapa kutoka Mtwara. Akaniambia, dada, naomba unisaidie.
Huyo mtoto naomba umpeleke kwa kuhani Musa.
Baada sasa ya kufika hapa kwenye maombi, ni nini Yesu amefanya?
Afu tukapita kwenye mto wa moto.
Nini kimetokea sasa kwa kifupi mama?
Sasa hivi anatembea.
Anatembea kabisa.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Donasian Faustini.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Katika mji wangu wa nyumbani, kila nikiamka asubuhi nilikuwa nakuta miguu ya mbwa imezunguka kuanzia mlangoni na maeneo yote ya nyumbani.
Sawa.
Saa nyingine hata ninapokanyaga nakuta zile nyayo zangu zimeparuliwa na kucha za mbwa.
Ngoja. Kwamba unatembea hivi ukigeuka unakuta pale ulipokanyaga pameparuliwa na kama nyayo za mbwa.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho, nimekuta vifaa vya kichawi vimewekwa katika eneo la mji wangu kwenye.
Sio kwamba vimewekwa, manake ndio vilikuwepo. Baada ya maombi Yesu amekufichulia.
Amenifichulia, na sehemu niliyokuwa nalima bustani nikakuta kuna mdoli wa mbwa umelazwa pale.
Mdoli wa mbwa.
Ndio, huko huko hapa.
Umevinasa moja kwa moja.
Ndio.
Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Shuhuda moja tu. Nimesumbuliwa na pressure na ugonjwa wa moyo kwa 11.
Miaka 11 ulikuwa na pressure pamoja na moyo.
Ndio, lakini Moyo ulipanuka na nilikuwa natumia dawa tu, bila dawa siwezi kuwa salama.
moyo ulikuwaje? Sawa.
Lakini baada ya kuja katika ibada ya madhabahu hii siku ya Jumapili na kwenye mto wa moto na ibada ya Jumanne kanyaga chumvi.
Ndio.
Sikumeza dawa kuanzia Jumapili mpaka leo, na zile dalili zote za presha kupanda na moyo kuwa na matatizo zimeisha kabisa.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa na situmii dawa tena.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nsia Matias Moshi.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Wa kwanza, namshukuru Mungu wa madhabahu hii baada ya kutumia vifaa vya kiroho na kuchukua kadi ya partnership na ya nguzo na ya mtoto. Ameniponya na ugonjwa wa pressure niliyoipata ya ghafla ikawa inapitiliza kabisa baada ya kufiwa na mume wangu ghafla.
Kwamba ulikuwa unasumbuliwa na pressure.
Nilikuwa nasumbuliwa na pressure.
Baada sasa ya kufika madhabahuni kutumia vifaa vya kiroho, ukaamua kuchukua pia kadi ya nguzo.
Ndio Mungu Nikachukua kadi ya nguzo ya partnership na ya nguzo ya mtoto.
Na Yesu amekuponya, umepona kabisa.
Yesu ameniponya, nimepona kabisa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Salhati Fronto.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja tu. Ijumaa nilikuja hapa, nilikuwa nasumbuliwa na kitu cha koo, nikawa naomba, ila namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri, na ni hapa niliposhika, nimeshika furushi la kinga nilizopewa kwa mganga. Kwa hiyo
Kwamba ulienda kwa mganga wa kienyeji, ndio ukawa umepewa sasa hivi vitu, kwamba lakini bado matatizo yako yaliendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kufika madhabahuni umefunguliwa, sasa umeamua kuvileta sasa moja kwa moja, kwamba hakuna dili sasa kwa mganga wa kienyeji.
Ndio. Ndio.
Pigia Yesu makofi yenye ujazo na vile vigelegele vya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba na ubarikiwe.